Ndio maana uzinzi wa mjini na uasherati wa mjini ni tofauti na kijijini. Mjini lazima uchunwe, uchunike. Kuna watu wanachunwa mshahara mzima. Kuna watu wanachunwa mpaka jengo. Yaani anamjengea jengo kahaba, yeye kapanga. Anamnunulia gari kahaba, yeye na mwendo kasi na daradara. Huo ni uzinzi wa uasherati wa mjini. Lakini kijijini hawana shida. Mishikaki ya nguruwe miwili, ya mbuzi, ya ngapi? Mishikaki tu tuondoke. Kasoda ka 600, ananipenda huyu, ameninunulia soda hizi. 1200 tu, wanaenda, anaacha masomo, anaacha kila kitu. Uzinzi wa kijijini ni simple tu. Lakini kuathirika na ukimwi ni kule kule. Ufanye wa mjini kwenye magorofa, kwenye maroji, ufanye wa vijijini makaburini, kwenye vichaka, ni ule ule. Ila uzinzi na uasherati unamfuata mtu kulingana na mazingira. Na wengine mko hapo unasema mchungaji, ni kweli, sijui umejuaje? Kwa sababu mimi hapa nilipo kuna limzee nalo lichuna. Linanilipia chumba, hata nguo nilizovaa ni yeye, na simu ninayotumia ni yeye, na mtaji wa msingi ni yeye. Hata hivi nikitoka hapa naenda kulipiga mzinga. Yaani unaishi kwa kuchuna mume wa mtu na uko hapa. Lakini hiyo dhambi itakutokea puani. Waendelea tu na hayo magari ya mkaa. Ndio maana wakati mwingine Mungu anashindwa kukupa mume wako unavyohangaika na used. Unahangaika na hiyo migari ya mkaa imeshajichokea. Ndio unahangaika nayo. Kwani usitulie Mungu akupe mume wa kwako? Unahangaika na waume za watu. Na wewe baba, kwa nini usitulie na mkeo? Oh, mke wangu muonekano wake. Mwanamke siku zote hana sura, sura yake inatengenezwa. Mwanamke hana umbo, umbo lake linatengenezwa. Safi, wewe mlishe vizuri, piga pamba vizuri, mpe mafuta mazuri, mweke biri ya supu, mweke biri ya kila kitu, mtunze sawa sawa, alafu uone kama mke wako atapendeza. Hao malaya wanapendeza kwa sababu ya gharama zako. Huwa mshahara wako wote ndio unawapeleka saruni. Sasa kwa nini usipeleke mkeo, unapeleka malaya? Alafu unasema mke wangu kazeeka haraka. Aliyemzesha ni nani? Unamzalisha asubuhi na jioni, unategemea bado awe pale pale. Mitoto yako inamunyonya, unasema hata nani yake imekuwa kama chapati. Kwa nini siwe kama chapati wakati watoto wako wanamunyonya usiku kucha? Unazalisha hata una muda wa kupumzika. Wewe ndio umemfanya zeke. Umemzesha mtoto wa watu, leo unataka kumkimbia. Haleluya. Nasema na mioyo ya watu hapa, hata kama utaichukia injili hii, inakufuata kama ulivyo. Hata kama unasema kesho sitafika, na mimi namalizana na wewe na leo. Hata kama kesho utakuwepo, kidalipo kalale nacho, na ujumbe uponye maisha yako. Najua hautafika tena, wewe ndio unaagana na wewe, lakini hicho kidalipo kalale nacho. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, ndio maana Mgogo sisi hata hatukusupport kwenye huduma yako. Wahubiri wengine tunawasupport, lakini nikasema potelea pote, Mungu ana kunguru wangu. Kuna kunguru wangu wanaoniletea mkate na nyama. Wewe ukininyima, usiposupport huduma yangu, Mungu atainua watu, lakini ukweli lazima uupate. Ukweli lazima uambiwe.